Katika hafla ya kusaini hati ya makubaliano mradi wa BASATA Vibes kati ya BASATA na kituo cha utamaduni cha Ufaransa Alliance Française, sambamba na utiaji saini ushirikiano baina ya ubalozi wa Ufaransa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Daniel Ndumbaro amesema kwa mwaka afanyike matamasha mawili ya BASATA Vibes, moja lifanyike hapa nchini na la pili kafanyike Paris, Ufaransa.
Tunaipokea BASATA Vibes kwa mikono miwili na niwaahidi kwamba tutaipa ushirikiano, na tunataka sasa BASATA Vibes isiishie hapa Tanzania tu, ivuke nje ya mipaka ya Tanzania. Na sehemu ya kwanza tunataka BASATA Vibes iende Paris. Vibes tunataka ifanyike ile kubwa ya kitaifa mara mbili kwa mwaka, moja Tanzania, ya pili Ufaransa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo moja, kudumisha ushirikiano kati ya nchi mbili. BASATA Vibes ina malengo mengi, lakini lengo la kwanza ni kwamba lazima isambae Tanzania nzima. Lazima isambae Tanzania nzima. Hapa mmeweka mikoa michache, matukio machache. Nchi hii ni kubwa, ina mikoa 30 na kila mkoa una kionjo chake cha sanaa. Kila mkoa una kionjo chake cha utamaduni. Kwa hiyo pamoja na kwamba BASATA na ubalozi mnasema ni matukio 12 mikoa 8, sisi tunataka mikoa yote 30.
Naye mkurugenzi wa kituo cha utamaduni Alliance Française Flora Vare pamoja na kaimu balozi wa Ufaransa Axel David Guiron nao wamezungumzia kuhusiana na BASATA Vibes.
Taasisi hii ina dhamira kuu mbili. Kwanza ni kufundisha lugha ya Kifaransa na ya pili, Alliance Française ni kituo cha utamaduni na sanaa. Sasa leo nimefurahi kuwa pamoja kwenye kuanzisha BASATA Vibes na itakuwepo kwa mara ya kwanza hapa Alliance Française, na nafikiri tutakuwa na vibes nyingi.
Has an enduring commitment to support cultural and creative industry in Tanzania. Through the French government Solidarity Fund for Innovative Projects, we will mobilize a significant amount to support Baraza la Sanaa la Taifa activities. In this framework, BASATA will conduct capacity building trainings involving regional cultural officers from 8 regions. Moreover, 12 cultural events will be held in 12 different cities in Tanzania and will allow BASATA to reach new artists.
Kwa upande wake, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kwa jina la Mwana FA amesema kuwa atahakikisha anasimamia vema maagizo ya waziri katika kuwapata wasanii bora watakaoenda kutumbuiza katika mashindano ya Olimpiki mwakani huko Paris, Ufaransa.
Pewa kazi ya kusaidia kupatikana kwa msanii ama wasanii wanaoweza kuperform kwenye mashindano ya Olympic ya 2024 kule Ufaransa. Na sijatajua namba kusema, lakini hili lina maana kubwa, lina maana kubwa kwa sababu sasa tunajua thamani ya wasanii wetu na sanaa yetu, na tuna waziri ambaye anaelekeza kwamba thamani hiyo ionekane. Kwa hivyo tulichoagizwa kukifanya ni kuhakikisha tunakuwa tayari na tutafute nafasi hivi vitu, kwa sababu pamoja na uwezo binafsi wa wasanii na sanaa yenu, lakini vina kulobi kwingi. Kwa hivyo kama ambavyo unaona, ambao wanatakiwa kutusaidia kulobi ni watu wa ubalozi wa Ufaransa, kwa sababu mashindano haya yanafanyika kwao, kuona kama tunaweza kupata nafasi ama kadhaa kwa ajili ya wasanii wetu kuweza kuonekana kwenye majukwaa ya mashindano ya Olympic. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na mimi nitalifanya kwa uwezo wangu wote, kwa sababu kwanza ni maagizo, lakini mimi kama msanii pia ni jambo ambalo ni ndoto. Kuona msanii wa Kitanzania na perform kwenye majukwaa ya mashindano ya Olympic sio kitu kidogo. Ni kitu ambacho kinaingia kwenye historia yake binafsi na ya sanaa ya Tanzania, na haikitakaa kifutike milele. Kwa hiyo tutalifanya jambo hili kwa nguvu nyingi na utiifu mkubwa, Na kuhakikisha anayestahili kama nafasi inapatikana ndio anakwenda kuonekana kwenye majukwaa yao.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.